Tunaharibu fare. Haujaharibu fare, unalipa gharama.
Yes.
Kesho Mungu atakubariki hata mpaka utasema eh. Unakumbuka watoto ambao wanaenda shule ya mbali ndio wanafanikiwa kuliko wale walio karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu walio karibu atalala mpaka saa 1 ndio aamuka aende shule. Wewe uliye mbali utaamuka mapema. Kuna wengine hapa tuko karibu, lakini leo wamefika saa 4 huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walio mbali wakafika mapema. Hivyo ndivyo maisha inabadilishwanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hauchomeki bure, Mungu anakulipa na mume wako atakuja hapa.
Amen.
Aliniambia mwenyewe Sunday tutakuja na Amen.
Amen. Pigia Yesu Kristo makofi. Na hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo, na asirudi nyuma tena. In Jesus name.
Amen.
Na wala mtu yoyote asije akamchanganya akili tena. Akija kumchanganya, ninamharibu huyo mtu, anakuwa wazimu. In Jesus name.
Amen.
Mungu amenipa nguvu na mamlaka. Nina uwezo wa kutupa roho mbaya kwake. Roho mbaya nakemea magonjwa hapa inaweza muingilia huyo mtu, sababu yeye ndiye ni tatizo ya kutenganisha nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu inafika Sunday ndiye anakwambia anakuja kutembelea Sunday, kemea huyo mtu kama jini.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Sunday ndiye anakwambia anakuja kutembelea na ni asubuhi. Mkemea huyo mtu kama kitu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mume wako ndiye anafika asubuhi saa ngapi? Saa 11 anakwambia leo lazima. Mwambie wewe, hiyo pepo ambaye amekuingia leo ikuondokee, wachana na mimi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mm.
Fanyeni mambo yote kutoka Monday mpaka Thursday. Friday itenge siku zako. Friday na Saturday na Sunday. Tenga siku yako uwe mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hizo siku tatu kuwa msafi. Friday na Saturday uwe msafi. Unapokuja kwenye madhabahu uko safi. Haswa nyinyi ni watendakazi wa mahali hapa. Si nyinyi ndio kucheza mchezo kutoka Monday mpaka Sunday. Kwani hiyo game ni gani?
Mpaka nyumbani.
Mnatafuta nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatafuta Ruto.
Ama nawafundisha vibaya?
Hapana, niko vizuri.
Mama nakukosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafundishana.
Yes.
Kuna wengine hawakuwa wanajua kwa sababu walikuwa wanafanya tu kwa sababu Biblia imeandikwa tufanye.
Mm. Yes.
Sababu maandiko yanasema ya kwamba na mwanamke hapaswi kumzuia mwanaume nini? Mwili wake, na mume hapaswi kumzuia mkewe nini? Wewe hauna amri juu ya mwili wako, na mume wako pia hana amri juu ya mwili wake. Hata kama ulichoka, umebeba chuma, umechoka na anakuhitaji, lazima uitimize kwa sababu imeandikwa.
Wah, kama umechoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Unamwambia kesho.
Hauna amri, hauna amri, hauna amri. Ukifanya hivyo unamkosea Mungu,
Ah.
sababu imeandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama mjui hiyo Biblia ndio wafungue?
Inakuanga
Yes.
mimi nishaisoma.
Atasimia kama
Nishaisoma hiyo verse.
Haya, fungua nami Biblia, fungua nami Biblia na mnunue Biblia zenu. Biblia ni 1050. Na hivi 1050 ni waende kuwatafutia Biblia.
Hata mimi utanitafutia.
150.
1050.
Usinunue Biblia ambayo imetumika na watu. Hujui ni mganga alichukua akatumia, hujui ni mchawi. Usipende vitu second hand kwa maisha yenu.
Amen.
At Umepata Biblia inauzwa 150 mia, achaneni na hizo vitu. Ni roho fulani unachukua kwa hizo vitu.
Yes.
Hata waganga wanatembeanga na Biblia.
Eh.
Fungua nami kitabu cha Waefeso 6.
Inafunika white. Yes.
Sioni hiyo.
Wah, basi tumeanza kuzeeka macho.
Hata kamera imeblock.
Nataka meremete bana.
Simamisha kamera.
Haimuoni.
Kifungua usiende karibu na pasta. Kamera inaleta hapa.
Umeacha taa kamera inapendeza.
Taa. Bas. Clear. Yeah, very clear.
So tutakuja na line.